Sizo mwanangu.
Pigo gani?
Wewe kutembea na dadangu.
Dada yako gani? Oya sikia babu, nikwambie kitu kimoja. Babu simpande kichwani babu. Mimi mwenyewe nina madudu kichwani babu.
Unasikia mwanangu? Ni bora hata nilivyokuona. Nilikuwa na kitu natamani mwapa nakutana naye wapi nimwambie mwanangu. Da, nikikwambia mwanangu, hapo utaenjoy sana.
Kwa hiyo mwanangu hapa amekuja hapo na mada gani? Usiwe kama kina Khadija Kopa leta itaombea hapa, mimi si mind hizo pigo unajua mwanangu au sio?
Ndugu yako mimi unanijua mimi. Nikija lazima nije na kitu ambacho kina maana. Sio kwamba kwa ni kitu kitu tu ni kama umbea umbea unavyofikiria. Mimi sio umbea, mimi nakuletea ripoti. Sasa unasikia? Kile kijamaa kile kibisho bisho hivi kinye vinani hivi wanaita nini? Treni vidrede.
Vidredi vile.
Kile kijamaa bwana kinatembea na dada yetu, yani ndugu yako wewe.
Hizo habari unazoleta ni za ukweli au ndio ushakuwa naye mwandishi wa habari unaandika andika uongo tu?
Mimi toka zamani unanijua, nikipita dirishani kwa mtu lazima nile chabo. Kwanza nimeona njiani nikafuatilia mpaka dirishani kana nikaa chabo na nikaangalia mdogo wako hivi hivi, sura yake nimeiona hivi hivi. Tena yule mshikaji anamwahidi kwamba nitanunua sabufa.
Dadangu huyu huyu namjua mimi nilozaliwa naye tumbo moja au dadangu mwingine?
Huyo huyo. Na kinachoniuma zaidi yule mshikaji kitambo alikuwa anaokota makopo akachukuliwa na yule mzee wa pale chini pale akapelekwa gereja. Sasa hivi ndio huyo akafuga na vidredi fulani hivi, anajikuta yeye yani ndo anajua kutongoza sana mtaa huu.
Kwa sasa sikia mwanangu. Yaani hizo habari kama unazoambia ni za ukweli, basi nitakushukuru sana. Ila kama zilikuwa za uongo, nitakumaindi sana vibaya mwanangu.
So uongo wapi?
Yaani nitakuwa na mbea kishenzi alafu nitakuwa na bonge la chawa yani kushinda hata Baba Levo.
Bwana mimi si usongeage habari za uongo. Nataka kujua. Kwanza yule mdogo wako mimi nilikuwa namtaka, nilikuwa na kitambo ile na kitambo ile nakwambia hapo blaza ngoja. Hapo ngoja. Na hapo mimi mwenyewe hapo ngoja. Hapo kwenye kupendwa hapo. Mimi lazima bwana nikwambie ndugu yangu bwana. Usikasirike bwana.
Niambie nini? Kwa nini ulikuwa unamtaka dadangu?
Blaza, ngoja mimi nimekuletea ubuyu unajua. Nimekuletea kitu yani kitu ambacho ndugu yetu anakwenda kupotea yule. Ha, akipewa mimba na kile kijamaa chenye vidredred kitakupa nini? Bwana hata mimi nitakupata simu yangu ile nani ile before ile Samsung.
Oya, sasa sikia, huyu jamaa yenyewe anapatikana wapi?
Kwa jamaa apatikana kona tu hivi sehemu mtaani kishamba shamba nakaa kule. Toka okote ache kuokota makopo sasa hivi amehamia kidogo na ni mtaa fulani ambao unawakawaka hivi.
Oya, sasa sikia, mambo sio mengi mtu ndio.
Tufuate au sio?
Mambo sio mengi tuondoke.
Anani tunaenda kwake. Sasa nisikize kwanza.
Huko kwenda wapi?
Una silaha ndugu yangu?
Mimi najiweza babu, alafu silete hizo pigo na nani za kizarau, umesikia?
Basi sawa. Mimi nakuwa kama jeshi. Mimi nabaki nyuma, wewe unaenda kama mgambo yani kulipua. Kwa sababu yule jamaa mimi anajua afu jamaa alikuwa mkabaji zamani bana.
Wewe ndio chawa. Baridi, hizo pigo zote mimi naachia mimi, yani zote mimi naenda kumaliza mimi hapo, umesikia?
Sasa hapo ndo utamaliza vita.
Tuondoke babu.
Babu vipi?
Tulia babu.
Eh? Basi wewe.
Ujue pigo zako, ujue hizo pigo unazoletea unajua sizo mwanangu.
Pigo gani?
Wewe kutembea na dadangu.
Dada yako gani? Oya sikia babu, nikwambie kitu kimoja. Babu simpande kichwani babu. Mimi mwenyewe nina madudu kichwani babu. Nisikilize kwa makini. Nipishe nipite njia.
Kwa hiyo unatembea na dadangu afu dakika mwisho hapa unataka kunipaisha kibesi.
Au sio? Kwa mimi nitembea dada yako una gani?
Kwa mwanangu jiangalie, umesikia?
Oya una uthibitisho gani babu?
Na kwa mwanangu jiangalie.
Kajiangalie nani? Jiangalie wewe, sio mimi. Nipishe.
Kwa hiyo kutembea na dada zako unajisikia raha mwenyewe, si ndio?
Sikia babu. Sitembei na dada wa mtu na sikujui, haunijui, tuheshimiane babu.
Sasa mwanangu umetangaza vita. Nakwambiaje? Wewe si unaikuna mjanja? Sasa hapa umeatimba.
Au sio? Au sio?
Wewe zombi. Haujui. Hapo ndugu yangu umeatimba.
Sikiza babu nikwambie. Sikujui, haunijui. Heshima ifate mkondo. Naomba nipite.
Sawa? Unijui. Ila mimi nakujua vizuri tu kama unatembea dada yangu. Sasa sikia mwanangu, hizo pigo zako hizo unazoleta hizo sizo. Sasa mimi ninapokuambiaje? Hapa umeatimba babu. Yaani popote ninapokukuta vita ni vita.
Au sio?
Au ndio?
Tisha. Sikia. Kuna mshikaji nimekutana naye njiani, au kanizingua. Tumezinguana. Ameniambia sijui kuna mdogo wake sijui natembea naye sijui. Kwani kaka yako anaitwa nani?
Yupoje huyu kaka?
Yaani huyo kaka alivyo, huyo jamaa alivyo, ni mrefu, ni mweupe, alafu anapenda kuvaa kofia hivi na vikoti koti hivi kama mzee mzee hivi. Unamfahamu?
Huyu atakuwa kakaangu.
Kaka yako?
Alikwambiaje?
Kanizingua, tumezinguana hapo njiani ninavyokuambia. Yaani kwanza picha inaanza, kanisimamisha njiani kila kitu kupita kanizuia. Kila kitu kanizuia. Sasa nikamwambiaje? Kwani vipi babu eh? Kwani tunafuatiliana mpaka njiani inakuwaje? Anaambia, "Oh, wewe mwanangu, mimi nimesikia taarifa zako natembea na dada yangu. Kwa hiyo mimi nakuwinda leo, kesho nikuumize." Nikasema sio mbaya. Mwanangu sikia nikwambie, mimi sikujui, haunijui. Naomba tusifuatiliane, naomba nipite. Kazuia, anambia nginganga nginganga, hataki nipite. Dakika za mwisho sana ananipiga mikwala, ananiambiaje, utaona. Yaani siku nakukutana na dada yangu kinanuka. Sasa nisikie nikwambie, kama ni kakako kweli, unajua mimi nilikuwa sijajua kwamba kakako ni hivyo hivyo, lakini kama ni mkali inabidi tuwe makini mimi na wewe. Sawa?
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo kwa nini kwenye familia nyinyi mko wangapi?
Tupo wawili tu, mimi na kaka yangu.
Ah, yule kakako anaonekana mkali.
Wewe mkali kweli, yani huyo. Mkali na
Unajua mimi ningejua kama ni kaka yako nisingezingua. Lakini kwa sababu simjui na yeye kaja kwenye mazingira mabovu, nikasema mimi nimwashie moto. Kwa sababu mimi mwenyewe bado naujua kitambo nilikuwa muuni, sema nimeacha kwa sababu ya wewe umenielekeza, umenielimisha nisiwe muuni ili tutengeneze maisha. Ndio maana nikapoa, lakini ingekuwa kitambo na kile kingewaka. Ningemvuruga kweli kweli, ningempasua pasua hata mawe. Lakini kwa sababu wewe ndio umenibadilisha sana mimi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mimi.
Tuondoke basi.
Nakodolea macho nini? Na unageuka vipi huko? Shida nini? Naongea na nyinyi. Nilisikia sikia tetesi sana huko mitaani kwa bwana Mpemba anatembea na dadangu.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli wakati nakukuta hapa kabisa mnatoka chumbani.
Hapa kaja tu kunisalimia.
Kwa kusalimia ndio mpaka nje chumbani. Ameshinda kusalimia nje.
Shemeji.
Shirika shemeji.
Na nilio kaka, usichokijua huyu mimi ni rafiki yangu, amekuja kunisalimia hapa ndani.
Kwa urafiki huo, yaani mkoko mmegandana gandana mtafikiri sumaku hapo ndio mnataka kuniambia ndio urafiki huo.
Pia mwambie mimi ni nani wako.
Kaka, huyu ni rafiki yangu tu.
Eti rafiki yangu tu, rafiki yangu tu. Hapa hakuna cha urafiki. Na niliyosikia nimeyathibitisha hapa mwenyewe. Alafu pili, nishakukataza kutembea na watu ajabu ajabu. Ona nani vinywele vya hapa, tafikiri bibi mtama. Kweli?
Sasa kaka. Sasa nywele zinahusika vipi na masuala ya hapa? Tuongelee hapa, usiongee masuala ya nywele. Unanikosea, unanikosea.
Kwa hiyo unaongea kibesi mbele yangu. Nakukosea wakati unatembea na dada yangu.
Ngoja kwanza, unanikosea. Unaponishika hivyo unajua mimi nguo nimenunuliwa na
Na kumind mwanangu unajua?
Kaka lakini.